Kufanya tathmini. Kufanya tathmini ndio somo ambalo tutajifunza siku ya leo mahali hapa. Mara zote kufanya tathmini ni kitu cha muhimu sana katika maisha yetu, katika utumishi wetu. Tunapofanya tathmini inatusaidia kujua ukweli na uhalisia wa jambo fulani katika maisha yetu, na inatusaidia pia kujua viwango vyetu vya utumishi, na inatusaidia kuweza kuelewa au kufahamu watu wengine wanatufahamu kwa jinsi gani au wanatuchukuliaje. Bila kufanya tathmini huwezi kujua uhalisia wa utumishi wako au uhalisia wa eneo lililopo. Lakini unapofanya tathmini inakusaidia sana katika maisha yako. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pia tathmini inatusaidia kujua wapi tulipo, wapi tulipotoka na wapi tunakoelekea. Bila kufanya tathmini, na tunaposema kufanya tathmini ni kufanya ulinganifu wa jambo fulani la uhalisia wa eneo fulani ili kupata sasa uhakika wa kitu fulani au jambo fulani. Kwamba kwa mfano unaweza ukapewa ripoti la kitu fulani. Sasa ili uweze kujua uhalisia wa kile ambacho umepewa ya ripoti hiyo, lazima ufanye tathmini ili upate ukweli halisi. Au tunaona hata serikali wakati mwingine wanapotaka hata kupitisha labda mradi fulani na watu wakawa wamejenga eneo hilo, kinachofanyika lazima wafanye tathmini ili kujua uhalisia wa mali ambayo zitaondolewa mahali hapo ili kupisha huo mradi. Kwa hiyo bila tathmini hawezi kujua kitu uhalisia. Na sisi pia bila kufanya tathmini katika maisha yetu na utumishi wetu hatuwezi kujua uhalisia wa utumishi wetu. Lakini unapofanya tathmini ndipo unaweza kujua uhalisia wa utumishi wako. Unaweza ukajiona wewe ni mtumishi, lakini ukiruhusu tathmini utakuta uko nje kabisa. Na katika kufanya tathmini kuna aina mbili ya kufanya tathmini. Aina ya kwanza ya kufanya tathmini ni wewe mwenyewe kujitathmini. Unaweza ukafanya tathmini ya kwako wewe binafsi, kujitathmini wewe mwenyewe. Na sisi hasa ambao tumeokoka tunaweza tukafanya tathmini yetu sisi binafsi kupitia neno la Mungu. Unaliangalia neno la Mungu alafu unajitathmini hapo, unajilinganisha hapo. Je, unafanya sawasawa na neno la Mungu au uko nje ya neno la Mungu? Na ukifanya tathmini kupitia neno la Mungu litakuonyesha kwamba kuna vitu ambavyo vimepungua katika maisha yako. Lakini aina ya pili ya kufanya tathmini ni kuwapa watu wengine nafasi waweze kukutathmini na wakupe uhalisia wa jinsi wanavyokuona. Na hiyo sasa inahitaji moyo, kwa sababu wengine wanaweza wakawapa watu wengine wa kuwafanyia tathmini, lakini wanapokuja kupewa uhalisia wa jinsi wanavyoonekana hawakubali hayo matokeo. Amina. Bwana asaidie sana. Lakini lengo unapowapa watu wengine wa kufanyia tathmini, ukubali na matokeo watakayokupa, kwa sababu wao ndio wanaokuona, wao ndio wanaoona utumishi wako. Wewe unaweza ukaona umehubiri, umefundisha, watu wamekuelewa, kumbe watu hawajakuelewa. Unaweza ukawa unafanya huduma, unaona kwamba unafanya huduma katika viwango vya juu, lakini ukiwapa watu wa kutathmini utakuta haupo kwenye viwango ambavyo umejiweka wewe. Bwana asaidie sana. Na ndio maana wengine wanaposhindwa kuwapa watu wengine kuwatathmini na kutokukubali matokeo hayo, huwa hawezi kufika kokote, wanaishia hapo hapo. Na ndio maana tunamwona Yesu mwenyewe alikuwa ni Mungu, alikuwa hana makosa wala doa lolote katika maisha yake, na alijua kabisa anachokifanya ni sahihi, kwa sababu ndicho alichoagizwa na Mungu.
Mwisho wa siku anawapa nafasi wanafunzi wake wamtathmini. Anawauliza, watu hunisema mimi ni nani? Kwa hiyo akapata majibu kutoka kwa wanafunzi wake jinsi watu wanavyomuelezea kule, na mwisho wa siku akawaambia, na nyinyi mnasema kuwa mimi ni nani? Kwa hiyo mwisho wa siku akapata majibu. Kumbe na tunaona sasa, baada ya kupokea majibu ya uhalisia, kile ambacho kinafahamika sawasawa na kusudi ambalo Mungu amemwekea, amemtuma. Mwisho wa siku Paulo anatoa jibu la tathmini jinsi wanavyomfahamu, na akatoa katika uhalisia, lakini ikamsaidia sasa Yesu kujihakikishia kwamba kumbe hao watu nawaongoza wananitambua kuwa mimi ni nani. Na ndio maana akasema si mwili na damu vilivyokufunulia haya, bali ni Baba yangu wa mbinguni ndiye amekufunulia haya. Kwa hiyo Mungu alitumia kinywa cha Petro kuweza kutathmini kwa Yesu. Sasa kama Yesu alikuwa ni Mungu na alikuwa anafanya vitu kwa usahihi, kwa nini aruhusu kutathminiwa? Wewe ni nani sasa usikubali kutathminiwa? Bwana asifiwe sana. Wangapi wako tayari kutathminiwa hapa? Wengine mko tayari mnanyosha, lakini